Asante sana. Bila shaka ni tathmini nzuri ya kina hiyo ya Leila Mohamed kuhusiana na yale maswala ambayo majaji saba waliyaangazia kabla ya kutoa hukumu yao.
Naam.
Na wakati majaji hao wakitoa hukumu yao, mawakili wa upande wa Azimio One Kenya na wale wa Kenya Kwanza walitoka nje ya mahakama na kuzungumza na waandishi wa habari.
Na mawakili wa Azimio wameshikilia kwamba msimamo wao ni kulikuwa na mwingiliano na watu wa mataifa ya nje, hasa wana Venezuela waliodaiwa kuingia kwenye mtandao wa IEBC, huku wakitofautiana na uamuzi wa mahakama kuhusu swala hilo.
Mine is to thank the court, to thank my learned friends for the effort we all expended. We thank this court for clarifying certain issues, and we look forward to a less corrosive 2027.
The management of the proceedings, the manner in which the court adopted a somewhat inquisitorial nature to the conduct of these proceedings is something that as a society we have noted, and we wish to commend the court. And we do hope that the other courts, as they determine any petitions, election petitions that will go before them, will similarly adopt such inquisitorial attitude so that we try and really enrich the process that these proceedings intend to achieve.
First of all is to really thank God for the victory we have received today. We are grateful to God for this victory. As the president-elect said before, he has been prayed into victory. Kenya Kwanza has been prayed into victory. And we also truly want to congratulate the fifth president of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto.
I want to say without a fear of contradiction that we do not agree with the decision of the Supreme Court. Like Al Gore, I will say we accept the decision, but we do not agree with it. And I am saying this as a seasoned practitioner that courts sometimes make mistakes which are to be corrected over time. Courts make political decisions.
Naam, ni mawakili hao bila shaka wa kambi hiyo ya Azimio wakizungumza baada au muda mfupi tu baada ya mahakama ya upeo kutoa uamuzi wake ambao umeidhinisha na kuridhia ushindi wa William Ruto katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9.